Gumu zaidi. Huku tunakokwenda kuna wepesi mkubwa unakuja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakati naingia madarakani, kwanza hakuna chuo cha urais. Nilivyoingia ilibidi nijifunze kwanza. Miezi 6 mizima najifunza tu hii kazi inafanywaje. Lakini sasa hivi ninaijua, miaka miwili inayokuja ile hatua za maendeleo zitakuwa kubwa zaidi kuliko iliyopita. Lakini hata kiuchumi sasa hivi tuko pazuri zaidi kuliko tulivyoingia. Kwa hivyo matarajio yangu ni kujenga miundombinu kwanza, kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha kwanza katika miaka miwili ijayo ni kujenga miundombinu mikubwa, miundombinu ya barabara kuu katika nchi yetu, miundombinu ya bandari kubwa Unguja na Pemba, miundombinu ya viwanja vya ndege vya kisasa. Na ninapata faraja kwa sababu tayari haya yote ninayoyasema yako katika mchakato, yanakaribia kuanza. Bandari ya Mangapwani itakuwa bandari ya aina yake, itabadilisha uchumi wa Zanzibar. Bandari za Pemba sasa zitakuwa bandari za kisasa ambazo meli kubwa zinakuja moja kwa moja, sio zile meli ambazo zinashusha kwanza Unguja alafu ndio iletwe huku mzigo. Ni matarajio yangu kwamba katika miaka miwili ijayo hadithi itakuwa tofauti kabisa. Viwanja vya ndege leo ukishuka pale Abedi Amani Karume Airport, hebu ingia kwenye Terminal 3 uone mambo. Mambo yamebadilika pale. Lakini hatujaishia hapo, tayari mipango ya kujenga Terminal 4 imeanza. Tayari mipango ya kuangalia kiwanja cha ndege chengine kule Nungwi imeanza. Tayari kuna fedha tumeshazipata kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Tutaongeza njia ya kurukia kilomita 2.5 na jengo jipya la abiria. Tunataka ndege za kimataifa zitue Pemba moja kwa moja. Barabara kuu hivi tunavyozungumza tayari kuna barabara kadhaa fedha zake tayari. Tunguu Makunduchi, Kisauni Fumba na Chake Mkoani, fedha tayari. Lakini tutatafuta kwa nguvu fedha nyingine kwa ajili ya kukamilisha barabara zote zilizokuwa ndani ya ilani ya uchaguzi. Tukifika mwaka 2025, nataka niseme kwamba hakuna barabara iliyobaki. Kwa hivyo kipaumbele cha kwanza miundombinu, kwa sababu naamini ukiwa na miundombinu bora uchumi unapaa. Lazima tujikite katika miundombinu. Na miundombinu haishii katika haya mambo matatu niliyosema ya bandari, barabara na viwanja vya ndege. Kuna miundombinu ya maji, kuna miundombinu ya umeme, nayo lazima tuweke nguvu.